Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa WINO SACCOS, mkutano wa 30, na ni mwendelezo. Tumekuwa tukifanya mikutano hii toka SACCOS yetu imeanzishwa mwaka 1992, na tunamshukuru Mungu kwa siku zote tunaendelea vizuri na SACCOS imekuwa imara kabisa. Na leo basi tumekamilisha mkutano wetu wa 30 wa mwaka. Na mkutano wa leo ni wa wajumbe wawakilishi. Tunatumia wajumbe kutoka vijiji vyetu 6. Tunapata wajumbe kutoka huko. Kwa hiyo tulikuwa na jumla ya wajumbe waliotakiwa kufika wote ilikuwa wafike 160. Lakini kwa bahati nzuri wachache wamepungua, wajumbe karibu 140 wamefika kwenye mkutano. Kwa hiyo mkutano ulikuwa na mambo kama mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ni kupata taarifa za chama kwa hali tuliofikia mpaka sasa hivi, lakini pia kutengeneza mipango na bajeti kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mkutano umeenda vizuri na tulianza kwenye vijiji, tumepita kwenye vijiji toka tarehe 22 mwezi wa 10, tumetembea kwenye vijiji vyetu vyote 6, lakini kijiji cha Matisheka na Mwande huwa wanafanya mkutano sehemu moja, siku moja na eneo moja. Kwa hiyo mkutano ilienda vizuri na leo tuko tunafanya majumuisho. Basi tunamshukuru Mungu tumefanya majumuisho vizuri. Jambo letu la kwanza kupitia taarifa, tumepitia taarifa zetu vizuri na tumefika kwenye hatua ya pili ya kupitisha bajeti kwa ajili ya mwaka 2024. Kwa hiyo bajeti yetu ilikuwa na jumla ya mapato ya shilingi milioni 191. Tumekisia kuzipata hizo kwa mwaka unaokuja, lakini na matumizi ya shilingi milioni 181. Na tumeona pale tunaweza tukabaki na ziada kama ya milioni 9 hivi, milioni 9 karibu 10. Kwa hiyo sasa hivi kazi iliyobaki ni kwenda kuitekeleza bajeti hiyo. Tunaamini tu tutaitekeleza vizuri kama tulivyofanya mwaka 2023, basi 2024 pia tunaamini bajeti itatekelezeka vizuri. Lakini pia tuko na jambo lingine la msingi, kuchagua viongozi ambao wataongoza chama kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tumefanya uchaguzi wa viongozi wa wajumbe wa bodi, kamati ya usimamizi na mjumbe mwakilishi. Kwa hiyo tumepata wajumbe wa bodi 9, tumepata kamati ya usimamizi wa wajumbe 3 na mjumbe mmoja wa mwakilishi. Kwa hiyo pia bodi, wale wajumbe wa bodi wamefaulu kupata mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Uchaguzi umeenda vizuri, hakujawa na changamoto yoyote. Tumemaliza mkutano wetu vizuri.